Polisi na waandamanaji kadhaa wamejeruhiwa katika maandamano yaliyotokea nje ya bunge mjini Belgrade nchini Serbia. Maandamano hayo yaliyohusisha wanafunzi na watu wa kawaida yalianza kwa amani kupinga hatua ya serikali kutaka watu kusalia nyumbani wikendi kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Waandamanaji waliingia bungeni na kulazimu polisi kuingilia kati katika juhudi za kuwatawanya wakitumia gesi ya kutoa machozi. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amemfuta kazi waziri wa afya Obadiah Moyo ambaye amefunguliwa mashtaka ya ufisadi kuhusiana na madai ya kujipatia zabuni ya kununua vifaa vya matibabu inayogharimu mamilioni ya dola. Moyo mwenye umri wa miaka 66 alikamatwa mwezi uliopita baada ya uchunguzi uliofanyika na shirika la kupambana na ufisadi nchini Zimbabwe. Aliachiliwa kwa dhamana na anatarajiwa kurudi tena mahakamani Julai 31. Anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 15 gerezani endapo atapatikana na hatia. Watu 9 wameuawa katika maporomoko ya ardhi katika mkoa wa Hubei nchini China. Shirika la habari la serikali ya China CCTV limeripoti kwamba mvua kubwa kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa muda wa miongo kadhaa imesababisha mafuriko makubwa ambayo yameua zaidi ya watu 100. Maporomoko ya ardhi yametokea nje kidogo ya mji wa Huanggang Jumatano asubuhi. Nyumba kadhaa zimeharibiwa na shughuli za uokoaji zinaendelea. Korea Kaskazini inaadhimisha miaka 26 tangu kifo cha aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Kim Song. Maadhimisho yanafanyika kote Korea Kaskazini, raia wakiweka maua kwa picha ya kiongozi huyo wa zamani na kuisujudu. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameongoza sherehe hiyo ya kumuenzi babu yake ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza wa taifa hilo. Televisheni ya Korea Kaskazini imeonyesha picha kadhaa za Kim Jong-un akiwa na viongozi wengine wa ngazi ya juu serikalini wakiwa katika sehemu walizikwa viongozi wa zamani wa taifa hilo. Na waziri wa ulinzi wa Israeli Benny Gantz ametangaza kujiweka karantini baada ya kukaribiana na mtu aliyeambukizwa virusi vya korona. Gantz ambaye pia anahudumu kama waziri mkuu mbadala amesema kwamba hana dalili zozote za kuugua, lakini amechukua hatua hiyo kama jukumu la kuwajibika. Amesema kwamba hataendelea kufanya kazi akiwa nyumbani hadi atakapopata matokeo ya vipimo vyake na uchunguzi kukamilika. Israeli inakumbana na wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona na serikali imeweka tena masharti kadhaa yakiwemo kupiga marufuku mikusanyiko ya watu katika juhudi za kuzuia maambukizi. Nchi hiyo inaripoti maambukizi ya watu 1,000 kila siku.